Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo za Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana kuweka wazi kwa mara ya kwanza sababu ya kuachana bwana kubwa Diamond Platnumz, na ni hali ambayo imekuwa kama sio kawaida hivi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kufikia hatua kuzungumza kitu cha namna hiyo, kwa sababu yeye na bwana mkubwa Diamond bana waliachana muda mrefu sana. Sasa ni nini sababu ambayo imemfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuweka wazi hii siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kumuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz? Ikumbuke kwamba siku ya jana bwana mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story aliacha caption ambayo kiukweli iliwashangaza watu wengi sana baada ya kusema kwamba kumekuwa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sisi wanawake ambao tulishawahi kuwa na Diamond ya kwamba tumekuwa tukimtamani hivi sasa kwa sababu tayari yupo katika mafanikio na tumekuwa tukimuonea wivu Zuchu kuonekana kwamba kama vile tunataka kurudiana na Diamond. Ukweli ni kwamba sijawahi kuwaza wala kufikiria kurudiana na Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao ukiwa naye basi kubali mambo yafuatayo. La kwanza, Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao wanadharau mno, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na tamaa sana, kwa maana kwamba ukiwa naye Diamond tegemea kuwa na wake wenza, kwa maana kwamba lazima uwe na Diamond hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Lakini lingine, Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao hawawezi kutoa pesa, kwa maana kwamba Diamond yeye ndio inatakiwa umhudumie. Ukiwa na Diamond ukubaliane na yote, kwa maana kwamba yeye pesa ambayo anaipata inakuwa ya kwake, lakini pesa yako ukiipata inakuwa yenu wote. Ni kitu ambacho kilikuwa kimenichosa sana kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini pia ukiachana na hilo, hayo ambayo nimekuambieni hapo kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao pia wamekuwa wakinichiti sana wakati nipo naye kwenye mahusiano, na kiukweli mimi ndio sababu ambayo ilimfanya Diamond huyu ambaye mnamuona pia na mimi nina mchango ambao nimefanya Diamond hawezi kusikika. Sasa kipindi fulani hivi Diamond alikuwa akinichiti hadharani, kwa maana kwamba amekuwa akitoka na wanawake ambao imekuwa mimi ikiniumiza tena dhahiri shairi anakuwa akinionyeshea. Na kipindi fulani hivi nilikuwa na Mange Kimambi kwenye moja ya show ambayo tulidhamini sisi wenyewe kwa Diamond, na ilionekana kwamba Diamond alikuja na mwanamke mwingine kwenye ile show. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao hawawezi kuwa na mwanamke mmoja. Sasa kwa situation kama hii bana, sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kutoka kimahusiano na Diamond bana na akamvumilia. Na hiyo sababu ambayo ilinifanya mimi pia nijiweke pembeni kwa mwanamke Diamond. Kwa hiyo kwa hao ambao wamekuwa wakinizungumzia kiasi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba labda nataka kurudiana na Diamond, kusema kwamba kulingana na mafanikio ambayo anayo hivi sasa Diamond, kusema kwamba labda nimuonee wivu Zuchu kuwa na Diamond, ukweli ni kwamba haitaweza kutokea hata siku moja mimi kumuonea wivu Diamond bana. Lakini ukweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao huwezi ukawavumilia hayo ambayo amekuwa akiyafanya. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram upande wa Insta story kwa J caption, lakini pia alipost ka video clip akiwa amezungumzia haya baada ya hiyo caption ambayo amekuwa ameiandika huko Instagram. Lakini ukiachana na Wema Abraham Sepetu bana, yeye sio wa kwanza kumzungumzia Diamond, lakini pia tuliona kipindi fulani hivi hata mwanadada Hamisa Mobetto alisha kuweka wazi juu ya mambo ambayo Diamond bana alikuwa amemfanyia mwanadada huyu mpaka kufikia hatua yeye naye pia kuachana na Diamond. Haya ambayo ameyazungumza Wema ndio yale ambayo alishazungumza mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond bana sio kama anasingiziwa, huenda kwa labda ni kweli juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mtandao wa kijamii juu ya wale wanawake ambao amekuwa akitoka nao wakimzungumzia kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hayo yote ambayo ameyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, the Tanzania Sweetheart. Na kumbuka kwamba mpaka hivi sasa bwana mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana yuko Dubai, lakini pia Diamond naye pia yuko Dubai, lakini pia mwanadada Zuchu naye pia yuko Dubai na Diamond, na pia mwanadada Hamisa Mobetto naye pia yuko huko Dubai. Sasa huenda ikawa labda sababu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kuzungumza haya, huenda ikawa labda watu walihisi yeye Wema Sepetu amemfuata Diamond huko Dubai, kwa sababu mpaka hivi sasa bana tokea Diamond aondoke Ureno kurudi Dubai, imeonekana kwamba wanawake wake wote wale ambao wamekuwa wakitoka nao kimahusiano kipindi fulani hivi wapo naye huko Dubai. Na ndio maana hata siku ya juzi mwanadada Zuchu bana aliamua kutimka kutoka Tanzania kumfuata Diamond huko Dubai, kuonekana kwamba kama vile huenda labda akamchiti Diamond akamchiti mwanadada Zuchu kwa kutoka na wanawake ambao Kutokana kwa sababu alisikika mwanadada Hamisa Mobetto akizungumza kusema kwamba yuko Dubai na ana uwezo wa kutoka na Diamond juu ya wale ambao wamekuwa wakimzungumzia mtandao wa kijamii ikiwemo mwanadada Zuchu kwamba hataweza kurudiana na Diamond. Kwa hiyo alitaka kumdhihirishia kwamba ana uwezo wa kurudiana na Diamond. Ndio maana Diamond aliporudi Dubai, yeye mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa South Africa, aliamua kukwea pipa kumfuata Diamond huko Dubai na kudai kwamba ameenda kufanya starehe zake ambazo amekwenda kuzifanya, lakini watu waligundua na kuhisi kwamba mwanadada Hamisa Mobetto pia amemfuata Diamond huko Dubai. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana, baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba amini wadada wengi hapa Tanzania, wadada maarufu wamekuwa hivi sasa mgombania bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na umaarufu pamoja na pesa alizokuwa nazo, ndicho hicho ambacho kinamfanya Diamond kujitengenezea mazingira ya kulinga bwana kwa wanawake. Na hata mwanadada Zuchu naye pia yuko kwa Diamond, ndio hivyo tu, atafanyaje kwa vile anampenda. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba hata Zuchu amekuwa kama king'ang'anizi hivi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba imeonekana kwamba kama vile ana force mahusiano kwa Diamond. Hata baadhi ya video clip ambazo Zuchu amekuwa akiziposti akiwa na Diamond inaonekana kwamba kama vile anatumia nguvu kubwa sana kumfanya Diamond afurahi, lakini Diamond inaonekana kwamba kama vile apendi apendi hivi kuwa na mwanadada Zuchu kutokana tu na usanii aliokuwa nao Zuchu na kuonekana kwamba hivi sasa Zuchu amebeba Wasafi mabegani. Ndio hizo sababu ambazo zinamfanya bwana mkubwa Diamond aendelee kuwa na mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa. Lakini ukweli ni kwamba Diamond bwana na Zuchu, Diamond amekuwa kama vile akifosiwa hivi katika swala zima la mahusiano na mwanadada Zuchu bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kusogezea hapo mpenzi Farubo Media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ameamua kukata mzizi wa fitina na kuweka wazi sababu ambazo zimemfanya bwana mkubwa Diamond bwana ili aweze amini kuachana na Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanachiti sana, kwa maana kwamba ukiwa na Diamond inabidi ukubali kuwa mke mwenza. Ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kuhusu bwana mkubwa Diamond, tabia ambayo amekuwa akionyesha wakati yupo naye kimahusiano, kwa maana kwamba alikuwa akimchiti hadharani. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart kina ukweli wowote au amekuwa tu akijitafutia kiki kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz? Na unadhani kwamba Wema Abraham Sepetu kweli ana wish kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili waweze kuendeleza mapenzi yake ya zamani? Na unadhani kwamba ni kweli Diamond anaweza akamwacha mwanadada Zuchu kumrudia mwanadada Wema Abraham Sepetu? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana na video ya hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali. Kuna trend hapa Bio Media ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.